Timu ya Yanga Sports Club imefanikiwa kupata alama moja wakiwa ugenini mbele ya wenyeji wao Mbeya City pale katika uwanja ambao wamepata kuchezea mchezo huo wa leo. Lakini moja ambacho kimeonekana hii leo ni namna ambavyo Yanga walikuwa wamefanya maajabu ya kutokea nyuma hadi kufika kusawazisha magoli ambayo waliofungwa. Sote tunatambua kwamba hii leo mapema kabisa magoli mawili hadi kufikia kipindi cha kwanza kinatamatika, jumla magoli mawili yalikuwa yamekwisha kufungwa na Mbeya City ambao wao walikuwa wenyeji katika mchezo huu wa leo, lakini Yanga wao wakatokea nyuma, ikabidi watokee nyuma kwa ajili ya kupata kile ambacho wamekipata. Hivyo hadi dakika 90 zinatamatika, mechi ikaisha 3-3 na kufanikiwa Yanga kutawaza sasa rasmi kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Lakini nikwambie tu magoli ya Mbeya City yalifungwa na George Sangija pamoja na Richardson Ngodia, huku kwa upande wa Yanga magoli yao wao yakiwekwa nyavuni na Bernard Morrison pamoja na Sure Boy. Lakini wao Mbeya City walikuwa wa kwanza kupata magoli. Baada ya hapo Yanga ikabidi watokee nyuma na kusawazisha, huku goli la kwanza kwa upande wa Yanga lilikuwa limefungwa na Bernard Morrison. Goli hilo lilikuwa kupitia mkwaju wa penalti, lakini goli la tatu pia lilifungwa na Bernard Morrison akiwa amefunga goli hilo dakika za mwishoni kabisa, wanasemaga dakika za lala salama, na kufanya mechi ishe kwa goli 3-3, na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini leo hii ziko mechi nyingi zimepigwa, na mechi nyingine ambazo zimechezwa, EF leo walicheza dhidi ya Geita Gold na EF wakapata ushindi, lakini pia zipo mechi mbalimbali ikiwemo ya Mtibwa Sugar ambao wao wamepata ushindi wa goli 3 dhidi ya Kagera Sugar, huku Azam akimtandika Coastal Union na Tanzania Prisons akimfunga KMC na Singida Big Stars akimfunga Ruvu Shooting, goli la Ruvu Shooting likifungwa na Valentino Mashaka kupitia mkwaju wa penalti.